Ukitaka kujijua wewe ni mumin, kila mwenye familia, hunu ni ujumbe kwa wenye familia, ujumbe kwa wenye familia. Ukitaka kujijua wewe ni mumin au si mumin, sikiliza. Mtume swalla sallam asema almu'minu yaakulu bishahwati ahlihi walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi. Mumin ni yule ambaye kwamba hula wakitamanicho familia yake. Nyumbani kumeamuliwa kupika sima, mimi bwana sitaki mambo ya kupikiwa sima. Kumepikwa sima, ahlan wa sahlan. Oho, mashallah, tena nilikuwa natamani. Ukijiona wewe wafurahia kile kifanywacho nyumbani, wewe ni mumin. Si mimi nilokwambia, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuminu yaakulu bishahwati ahlihi, mumin hula kwa kile wanachokitamani familia yake. Ba leo tunataka makoronya, marhaba, makoronya leo hakuna hapa, ni kile nitakachopanga mimi, kipangwacho wewe ndio. La yubaddalu alqawlu ladayya, la ilaha illa Allah. Haitakiwi namna hiyo. Jipime, kila mmoja na mizani mwenyewe. Je, wewe nyumbani vipi? Leo umekwenda ulikuwa wajua mbiriani, pengine na asubuhi ukula, ukenda ukakuta nsima. Juma yote hini hamumchi Mungu nyinyi? Alokuambia kwamba Juma katika sunna za Juma nkula pilau na biriani? Faradhia, umewekwa sima, umewekewa na kisu ukate na kipande cha papa hapo. La ilaha illa Allah, jamanini, msiba gani uno? Tulisha za kula za motoni. La haula wala quwwata illa billah. Lakini wewe ikiwa ni mumin, ukifika tu inshallah hakuna jambo lilotokea. Maanake pengine waulizia kwamba pengine amekuwa mgonjwa, pengine hakuna neno, tumependa tu. Madamu mmependa nsahali, mmeona labda ni mgonjwa mke wangu, mmeona husikii vizuri, mmeona umetokewa na matatizo, angalia angalia lugha tamu, onda kile umfurahishe, kisha piga kona, nenda Aswani pale hoteli, piga mandi uzuri. Walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki ni ule ambaye kwamba familia yake hawali la kile akitamanicho yeye, kile unatamanicho wewe ndio wao watakula. Tena wale huku wameshika pua, wewe ukinena leo makoronya, leo makoronya, lazima iwe hiyo. Hata watoto batu nchoka na makoronya, ketini na ndaa, kunwa ni maji, leo bofulo, leo bofulo. Kile utamanicho wewe ndio cho familia yako utawalisha, haitakiwi wawate wao watamani, wewe ule. Hii ndio alama ya imani. Kwa hiyo kule kujua kuamiliana na familia pia ni ibada. Sasa kila ukijua kuamiliana na familia yako, kila ukijua na kuamiliana na wenzako, wafanyikazi wenzako, wahesabiwa wewe kwenye ibada.